Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa katika dini ya Mungu, waja wa Mungu mlio bora kabisa, ambao siwakusudii wengine ila ni Waislamu waliomwamini Mungu na siku ya mwisho, na wakasimamisha sala, wakatoa zaka, wakamlishana mema, kukatazana mabaya. Nipo tena kwa mara nyingine, kwa jina naitwa Shekhe Mwaipopo, au sinite Shekhe, kwa sababu nikisema Shehe inakuwa nongwa. Nite mhubiri Mwaipopo, nite mhubiri Mwaipopo. Kazi yangu kubwa ni kuamrisha mema, kukataza mabaya. Na kikawaida tu huwezi kukataza mabaya bila kujua ili ni baya, na huwezi ukakataza ukamlisha mema bila kujua ili ni jema. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kuyakataza mabaya na kuyapenda mema, na tusimdhulumu mtu, na tusifanye kazi ya Mungu kwa chuki binafsi, kwamba kwa nini kiongozi fulani ni fulani ni kiongozi. Tutakuwa tunadhulumu watu na ni dhambi na ni kitu kibaya sana. Ndugu zangu, nataka nidokeze tena dokeze dogo sana. Nimekuwa nikizungumzia kuhusu BAKWATA. Kwanza watu waelewe BAKWATA ni nini. BAKWATA ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. BAKWATA ni chombo kikubwa cha kuwaongoza Waislamu, na BAKWATA ina department za kila aina. BAKWATA sio dini. Unajua watu wengine ukisema BAKWATA nakwambia wewe una hapa. BAKWATA ni chombo cha Waislamu. Kina nafasi ya kufanya mabaya, kina nafasi ya kurekebisha kikafanya yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo kuizungumza BAKWATA kwa ubaya, kama mtu anatoa ushahidi, basi tujaribu kubadilika viongozi wa BAKWATA. Kama mnaona tunaionea BAKWATA, hebu toweni kinyume chake na mtuambie hapa tulifanya jema na hapa jema. Lakini mimi kama Mwaipopo nitasimamia kueleza haya. Na nichukue nafasi sana kuwalaumu hata wahubiri wenzangu, na ili mimi sintoliacha, na walaumu sana wahubiri. Ndugu zangu, nataka Waislamu wajue kuna wahubiri wako ndani ya dini. Watu wasifikiri kwamba wamekuja kuhubiri dini ili wasimamishe dini. Wallahi ni uongo. Kuna wahubiri wapo kwenye mahubiri ili wapate riziki zao kupitia mahubiri. Ni sawa na mtu aliyefeli shule anaambiwa nenda ukasome dini, kwa sababu umefeli shule utaishije? Angalieni, nenda kasome dini. Kwa hiyo anasoma dini ili ajapate maisha. Na kuna mtu anapelekwa na babake anaambia nenda kasome dini mwanangu, mjue Mungu na mtume, uwe mtu mwema. Huwezi kuwa mtu mwema bila kumjua Mungu na mtume. Na kazi yako ukijua dini, uamrishe mema, ukataze mabaya. Huyu mtoto akisoma dini atakuja kuwa kiongozi mzuri. Sasa alikadhalika hata sisi wahubiri wa dini, majority kubwa kwa utafiti ndio ufanya, ndio maana utakuta wengi wetu hata kifanywa mabaya huwa hatujikiti kusema yule mbaya, hapa tunafanya mabaya. Si tumejikita kwenye kujifanya tuko bize kuhubiri dini. Utahubirije dini wakati wale wenye dini ulionayo wewe umesimama, watu wanaendelea kukatwa miguu? Unahubiri nini? Tunaposema unahubiri nini, kuhubiri ina maana ni kukataza yoyote anayefanya mabaya. Lengo si kusilimisha tu. Unaweza kuona silimisha ukajikuta kusilimisha kwako hakuna athari yoyote, kuna madhara tu. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunahubiri dini wakati wako watu ndani ya dini wanafanya mambo ya hovyo na Uislamu haupati impact yoyote. Watu waliosilimu wakija katika dini kwa ushahidi wa Qur'ani sura Toba sura ya 9 ya 60, kwanza Mungu anataka wapokelewe, wasomeshwe dini, wapewe zaka, waelekezwe Mungu anasema nini na mtume, wapate utulivu katika nafsi zao. Sasa nionesheni BAKWATA ambayo yenye dhamana ya dini, na wallahi nasema ukweli, kama BAKWATA mtobadilika, kesho kwa Mungu mtakuwa katika wakati mgumu sana, na Mungu atusamehe. Siwatii motoni wala siwatii peponi. Moto na pepo anajua ni Mungu. Lakini nachotaka kuzungumza mambo mnayoyafanya na ufanya Uislamu, sijengi chuki hata kwa mtu mmoja, kwa sababu imeshatapakaa ya mambo. Ukisema mtu anakuambia serikali ndio inachagulia viongozi wa Uislamu, oh, Wakristo wanachagulia BAKWATA. Uongo. Na hili nalo lazima tuliseme. Hakuna padiri wala mchungaji wala askofu hata mmoja anayetuchagulia viongozi sisi Waislamu. Tuna utaratibu wetu wa kuchagua viongozi wetu. Hakuna serikali hata hicho chama cha CCM kinachoweza kutuchagulia sisi viongozi. Uongo.
Nianze na kuzungumza tukio lililotokea Mwenge hapo. Ni aibu na ni ajabu. Mwenge hapo kulikuwa na msikiti mzuri kabisa Mwenge, na ujua nimeshazungumza sana ule msikiti, na kulikuwa na shule pale. Mudili wa ile shule alikuwa ni Mapeo, ina form 1 mpaka form 4. Wanafunzi wanasoma elimu ya kisekula pale na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imeingia BAKWATA pale, imevunja msikiti, imevunja shule, wanajenga maduka. Hivi kweli ukavunja msikiti, uvunje na shule, ujenge maduka kweli kwa dunia hii tulionayo? Kwa hiyo watu wapo kwa ajili ya kula tu basi. Kwa hiyo BAKWATA ipo kwa ajili ya kula tu, na hayo maduka yenyewe wanayojenga hayana maslahi yoyote na Uislamu. Yaliyopo mwanzo yamefanyia nini? Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja msikiti mmoja, tumekaa nje kwenye kahawa, anasema kwamba eti BAKWATA nyinyi mnailaumu, mmeipa nini? Sasa sisi tuipe nini BAKWATA? Wakati yenyewe tayari imeshachukua dhamana ya Waislamu. Kupewa dhamana ya Uislamu tu tayari ni neema, ni pesa, ni fursa hiyo ya kuweza kujenga Uislamu. Aya, nirudi, sisemi mimi kwa kumwonea mtu wala sitaji mtu, mimi nazungumza mfumo. Tukienda haraka haraka hayo matukio ambayo sasa hivi jamani, migogoro imekuwa ni mingi, hata maendeleo hatuwezi tukapata. Wallahi nakwambia ni kwa migogoro hii iliyopo Tanzania hatuwezi kupata maendeleo, na Waislamu hatuwezi kupata maendeleo mpaka turudi kwenye haki, tukubali haki. Mungu mwenyewe amesema anakuamrisheni Mwenyezi Mungu kuzirudisha amana kwa watu wanaostahili, na mnapohukumu hukumuni kwa haki. Sijui kama mnaelewa hukumu ya haki. Uislamu sio dini ya ukabila, Uislamu sio dini ya kupendelea watu ya udini. Uislamu sio, hapana. Anapokosea mtu aambiwe ili ajirekebeshe. Hata sisi wahubiri huwa tunakosea, tunaambiwa tunarekebisha. Tunajirekebisha. Mimi nilikuwa na mgogoro na ndugu yangu Ramadhani Kuli ya kijana mmoja akihubiri kule Nairobi. Siku moja akaja huko akanitafuta, akaniambia Mwaipopo, njoo tumalize matatizo kwa njia ya channel. Vile vile tulivyokosana. Wallahi billahi nilimwona akafanya jambo zuri. Nikamuita Lama njoo, alikuja Dar es Salaam hapa Tanzania. Japo kwa watu wengine vichwa vyao vibovu, wakaanza kucomment pale chini, oh Mwaipopo hivi, oh Mwaipopo, lakini hawajui chochote. Na bahati nzuri Waislamu wengi tumejikita kwenye kulaumu, lakini bila kujua. Kwa sababu mimi ni muumini, nimeamini Mungu na Mtume, naamini suluhu ndio dini. Nikamwambia Lama nimekusamehe, na akasema nimekusamehe Mwaipopo, maisha yasonge mbele. Na akakubali Lama kwamba nilikukosea kweli. Na mimi nikakubali nilikukosea kweli. Huu ndio Uislamu. Sasa BAKWATA ingejikita kwenye kuomba radhi kwa Waislamu kwamba ni kweli tunakosea na tumekosea sana kwa mifumo tulionayo. Imevunja pale Mwenge msikiti BAKWATA. Imevunja msikiti, imevunja shule, imevunja kila kitu, inajenga maduka. Kwa hiyo ipo kipesa. Kama baraza useme naamua kuvunja msikiti, iweke duka. Uliwahi kuona wapo Wakristo wanavunja kanisa uweke maduka? Kweli? Ukavunja nyumba ya Mungu uweke maduka ya biashara. Kwa hiyo wewe upo kibiashara tu, unachotaka wewe mkono ufike kinywani, huangalii Mungu. Na pale Mwenge yote hakuna msikiti, wallahi wa Ijumaa ulikuwa ndio ule. BAKWATA imepiga nyundo. Haya tukisema haya ndio mnasema inatenda mema BAKWATA. Tuulizane. Ndio inatenda mema? Imekwenda pale msikiti wa Arusha pale kulikuwa na mgogoro. Wallahi mtakwenda mkajibu kwa Mungu. Watu wenye nafasi ya kuweza kutetea dini, kuendesha dini, BAKWATA inaingia inawavuruga, inawagawa watu. Imekwenda imegawa watu, watu wamegawika, maskini wamekatika, wengine wamehamia misikiti mingine kule. Msikiti hata watu haupati. Mambo ya hovyo yanafanywa. Sasa haya nayo tusiyaseme ndugu zanguni. Tusiyaseme. Ukisema mtu anakuambia Mwaipopo ulisilimu, wewe nilisilimu, kwani kusilimu ndio nini? Mbona hata maswahaba wa Mtume 90% walisilimu. Abubakari alisilimu. Omar ibn Khattab alisilimu. Tena Omar baada ya kusilimu, Mtume alivyokufa Abubakari akafa, akawa kiongozi wa Waislamu. Lakini mimi sisemi hapa ili niwe kiongozi wa BAKWATA. Na hatuyasemi haya kwamba eti BAKWATA kwa sababu fulani kiongozi naona husda aondolewe nikae mimi, sina mpango huo. Yoyote akiwa kiongozi mimi nitamtii na nitamheshimu. Akitenda mema lazima aheshimiwe. Akitenda mema lazima aheshimiwe. Aya, upande wa maendeleo, tuonesheni BAKWATA imefanya nini, imejenga nini Tanzania ili tuiheshimu.
Tuelezeni, lakini kwa nini wamkubali kwamba tunaposema mkubali kwamba ni ukweli? Juzi nilikuwa naangalia YouTube moja kule Mwanza, kuna mzee mmoja alieleza ubatilifu wa BAKWATA, ubatilifu wa BAKWATA. Na wallahi Waislamu, katika vitu vitatutia motoni kiyama, na Mungu atusamehe, ni uongo na kutokukubali haki. Baadhi ya Waislamu ndani ya dini ni waongo, ni waongo, sijapata kuona. Yaani mtu anatetea kitu anachokitaka yeye, sio kwa kanuni ya kidini. Kwa nini hata Mungu hatumuogopi jamani? Hata sisi tunaosilimu tunakushangaeni Waislamu wenzetu tuliokutana kwenye dini. Kwa nini hata Mungu hatumuogopi jamani? Mnatufundisha nini tunaosilimu? Mnawafundisha nini watu waliosilimu? Leo mimi najua kuna watu paka wanalitadi wanaacha Uislamu. BAKWATA imeshindwa kuwa na kitengo cha kuwasaidia watu wanaingia katika dini ya Mungu. Na haya najua Waislamu, kawaida yenu baadhi ya Waislamu huwa mkubali ukweli mpaka mtu afe ndio mnaanza kueleza mema yake. Mpaka mtu afe ndio mnaeleza mema yake. Lakini akiwa hai huwa mkubali kumsapoti mtu. Na nyinyi wahubiri wa dini na kushangaeni mnachohubiri humo msikitini. Kwa sababu kazi kubwa ya mhubiri ni kutoa mahubiri yatakayoleta maumivu kwa waovu, ili wajue kweli si tunatenda maovu hayakubaliki. Sasa kule Mwanza Waislamu wanazidi kugawanyika. Kuna shehe mmoja alikuwa shehe wa wilaya ya Sengerema, anaitwa Sheikh Nuhu. Sitaki kuyasema aliyoyasema, kwa sababu mimi sina ushahidi nayo. Ana ushahidi nayo yeye. Badala Nuhu aitwe ili kistaarabu, kisomi na kiuongozi, wallahi billahi, kiustaarabu na kwa kiongozi anayejua maana ya uongozi, Nuhu alipatwa aitwe. Kwa nini umemtuhumu kiongozi mkuu wa mkoa? Kaa hapo, lete ushahidi. Leo naona makundi yanajitokeza yanasema, wewe Nuhu aliiba cherehani, sijui mzee Kusundu aliiba cherehani, sijui Nuhu naye alikuwa BAKWATA alifanya ubatilifu. Ukituambia Nuhu naye alikuwa BAKWATA alifanya ubatilifu, kwa hiyo unaunga mkono kwamba ndio maana na nyinyi mnafanya ubatilifu. Yaani sawa na mtu amekushtaki, unafungwa mahakamani, unasimama unasema mheshimiwa hakimu unanifunga, lakini mbona fulani naye aliiba hukumfunga? Hiyo ndio hoja. Hoja ni hii ya kwako. Kwa hii ni kuonesha kwamba tuna viongozi wa ajabu sijawahi kuwaona. Kiongozi wa dini unaweka mamluki ili na wao wetu wamshambulia mtu anayekutuhumu kweli, alafu useme wewe unajua dini kweli? Mimi ningeshauri na ningependa angeitwa Nuhu, angeitwa mzee Kusundwa yule wa Mwanza, naye niliona anatuhumu mbele ya mkuu wa mkoa. Wakaambiwa kaeni hapa, toweni tuhuma zenu mbele ya baraza la ulama, toweni tuhuma zenu. Kama zina ukweli BAKWATA ichukue hatua kali za kinidhamu, na kama hazina ukweli BAKWATA ikuchukulieni hatua kali za kinidhamu na nyinyi, au muonywe mbele ya baraza. Kwa nini mnavunjia heshima viongozi? Lakini kwa sababu watu wamebaki kiushabiki, ndio yale unayaona yanatokea Mwanza, yanatokea nchi nzima, yanafanywa hivi. Kwa kweli mimi nazungumza tena na nirudia tena, tumuogope sana Mwenyezi Mungu. Tutakufa baada ya maisha haya. Maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Kwa watu wasiokuwa na uelewa watachukulia kwamba Waislamu wanahujumiwa kila kitu na kanisa. Hebu nikuulizeni Waislamu, na kule Kenya nako, Kenya sasa hivi kuna mufti wawili, na kule nako CCM ndio imeenda kuwahujumu au kanisa Katoliki. Uganda kuna mufti wawili, na kule nako nani anayewahujumu? Sasa hebu tujitafakari matatizo yetu kitaifa na kimataifa. Tuna matatizo makubwa ambayo tatizo letu, Mungu anasema enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli, wenye kuthibitisha Uislamu wenu kwa vitendo. Ukweli ndio dini. Ukweli ndio dini. Na ndio maana hata nje ya dini kukiwa na mtu hana Uislamu kabisa, hana dini, lakini wallahi huyo mtu akiwa mkweli anafanikiwa katika maisha yake. Akiwa mkweli tu anafanikiwa katika maisha yake. Kwa hiyo leo nimezungumza katika chaneli zetu hizi tukufu, nataka niwaeleze Waislamu ukweli wa wazi. Hatuwezi kupata maendeleo kwa sura hii. Hebu nihitimishe na kukuulizeni Waislamu, nchi nzima hii BAKWATA imejenga hospitali gani? Tuonyesheni.
Nchi nzima BAKWATA imejenga chuo gani? Tuonyesheni. Hicho chuo kikuu cha Morogoro tulichopewa na Mkapa, majengo ya TANESCO. BAKWATA imeshindwa kufungua hata branch wanaita campus. Kila mkoa imeshindwa. Mtu akitoka Mara, akitoka Kigoma, akitoka Arusha, akitoka Mwanza aende Morogoro. Lakini mimi najua kawaida ya chuo kikuu kifunguke. Wawe na branch kila mikoa. Tumaini iko kila sehemu. Iko kila sehemu. Tumaini ipo Dar es Salaam, ipo Mwanza, ipo Arusha, ipo. Kwa nini vyuo vya Kiislamu havi advance, havionyeshi sura nzuri ya namna hii? Hiyo nayo utasema Wakristo wametuziwia au serikali imetuziwia tusipanue chuo kikuu? BAKWATA mnajisikiaje hapo? BAKWATA mnajiona vipi hapo? Jamani, haya lazima tuyaseme. Tutakuwa masuhulia kesho mbele ya Mungu. Na mimi nasema, namwambia Mungu, mimi nimekuamini Mungu wangu, nimesilimu, nimeingia katika dini yako ya haki na ninasimamia haki Mungu. Na sihitaji msaada wowote kwa mwanadamu, ila nahitaji msaada wako na nusura yako. Na Waislamu wote ambao hamtaki kusupport ya maneno, na hapo kwa dini ya Mungu, kesho kwa Mungu mtakuwa masuhulia. Mtakwenda mkaulizwe na Mungu dhamana ya Uislamu Mungu aliyokupeni BAKWATA, kwa nini mmevuruga dini ya Mwenyezi Mungu ndani ya nchi hii? Mna dhamana kubwa ya Uislamu. Leo nishawahi kutoa hata ushauri wangu kama jamani Waislamu, hebu tufanye hata hesabu ndogo ya mtoto mdogo ambaye ni nursery school failures. Nikasema chukulia Waislamu nchi nzima, tuko Waislamu zaidi ya milioni 20. Tanzania Waislamu nchi nzima zaidi ya milioni 20. Tuchukulie milioni 10 Waislamu wawe waovu, wazinifu, wanafiki, wapatikane Waislamu krimu milioni 10. Wale ndio Waislamu hasa wanaofanya ibada na kufuatilia dini yao. Waislamu milioni 10, tuseme tuchange kila Muislamu Ijumaa moja anapokwenda msikitini aende na shilingi 2000. Kwa Ijumaa moja tutakusanya bilioni 20. Ijumaa moja Wakristo watatufikia kwa hesabu hiyo. Ijumaa ya pili bilioni 20. Ijumaa mbili ni bilioni 40. Ijumaa mbili zingine bilioni 40, bilioni 80 kwa mwezi. Wallahi tunaweza tukaichanga kwa milioni 20,000, 2,000 tu. Lakini nani atakaa kae na hii pesa? Nani ataishi na hii pesa? BAKWATA. Na mkijitafakari BAKWATA, mbona Waislamu wana pesa sana? Kwa nini hawatoi zaka? Kwa nini hawaleti kwenu zaka kama kweli mko sahihi? Kwa nini hawaleti zaka? Kwa nini mmeshindwa kutengeneza hata kikundi cha kukusanya zaka? Na Mungu anasema katika Qur'ani surati Toba sura ya 9 aya 60, hakika sadaka hupewa watu hao masikini mafakiri na wale wanaozikusanya hizo zaka. Kwa nini mmeshindwa kuweka kitengo cha kukusanya zaka ili kiwape Waislamu? Sababu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, zaka ikutakiwa tajiri atoe ampe mtu yeye mwenyewe hivi. Zaka inatakiwa wawepo watu wa kukusanya ili kuondoa kibli, kuondoa kibli kwa matajiri. Tajiri asijione kwamba mimi yule mtu anatembea na ile gari mimi ndio zaka yangu. Mungu akataka kuwe na kundi linakusanya zaka. Mbona mkusanyi? Na mnajua mkikusanya mwezi mkapewa, kwa sababu ni watu ambao mna makando kando mengi. Mali za Waislamu haziangaliwi, haziunufaishi Uislamu. Hivi BAKWATA ni ya kuchelea hata mishahara ya wafanyakazi pale makao makuu? Na kama nasema uongo, nendeni mkaulize wafanyakazi makao makuu pale. Kama kuna mfanyakazi kapewa mishahara yake kwa mwaka mzima, nendeni. Walimu wa shule wapo na wajua pale BAKWATA wameondoka, wanadai wengine mpaka milioni 5. Wanafika walimu Kanyanga ndio wanaajiriwa pale. Kwa nini hamtaki kusema kweli? Hivi hata nafsi zenu hazioni kwamba tunasema ni ya kweli? Hamuoni kama ni ya kweli? Lakini bado ukweli huu mtu anaukatana utengenezea maneno ya uongo uongo na ujanja ujanja. Hamuoni kuwa ni kweli? Kwa ndugu zangu, mimi nawalaumu sana hata wahubiri wa dini. Tumepoteza mwelekeo, hatuna position yoyote. Mhubiri yoyote Tanzania ukimuuliza unacheza namba ngapi, watu wanachoangalia ni majina tu, kwa sababu jina langu kubwa Mwaipopo, jina lako kubwa Shafii, jina lako kubwa Mazinge, yani hivyo ndio tumebaki tunabeba majina. Sio ukweli, mtanisamehe kwa kutaja majina ya watu, sitaji kwa ubaya. Lakini leo hata wahubiri wa dini tumejikita kwenye sanaa. Mtu mmoja akacomment, mimi napenda kusoma comment ziniongeze ya kusema.
Akasema mnailaumu BAKWATA, hata wahubiri mmeshindwa, mbona mmebaki kuuza dawa? Muislamu labda nikujibu kaka. Kwanza mimi nawalaumu sana, na hayo maneno nayotoa mimi niwalaumu sana wahubiri wa Kiislamu. Ni kweli toka nimesilimu mimi sijawahi kuona ofisi ya wahubiri Tanzania. Ndio matatizo hayo yaliyoko BAKWATA. Na hii yote ni kwa sababu BAKWATA imeshindwa. BAKWATA imeshindwa kutupanga. Sasa kama kilema kikijaa tope shuka chini itakuwaje? Ziangalieni ofisi za BAKWATA mikoani huko. Tabora ofisi ya BAKWATA ni jengo ilikuwaga mashine ya unga ya kusaga. Ndio ofisi zao ziko pale. Kweli BAKWATA? Kweli. Lakini mshukuru shehe wa mkoa wa Tabora, wallahi bilahi. Yule mtu ni mtu anayefanya kazi zake kwa mikono yake. Ni mkulima mkubwa sana, anamiliki matrekta na mashamba yake. Anapata mahindi paka mahindi gunia 1000. Yule mtoto wa Sheikh Mavumbi pale Tabora. Anafanya kazi kwa mikono yake. Yeye hategemei BAKWATA wala hana ujumbe wote wa ubatilifu wa mali ya Waislamu. Hana. Tufike sehemu tuseme ukweli, hatusemi BAKWATA kwa kuchukia watu ndani ya BAKWATA. Never. Lakini kiukweli kabisa kwamba makao makuu ya Waislamu Tanzania BAKWATA ni failures. Hatusemi kwa kuvunjia watu heshima, tunasema kwa ukweli, hata nafsi zenu zinajua kwamba mmefeli na mmeshindwa. Kwa ushauri mzuri, kama kweli mko kwa ajili ya Mungu, kuna baadhi ya watu pale BAKWATA wajiuzuru. Haiwezekani BAKWATA kila mkoa imeshindwa kujenga hata nyumba kumjengea shehe wa mkoa. Uliwahi kuona wapi? Na kuulizeni BAKWATA, wapi ulikuta askofu amepanga au padri anakaa kwenye nyumba yake? Nchi nzima BAKWATA imeshindwa kujenga hata nyumba ya vyumba vitatu ya kumweka shehe wa mkoa, nyumba ya vyumba viwili kukaa katibu wa mkoa, gari ya katibu, gari ya shehe wa mkoa, wilaya ndio usiseme kabisa hakuna nyumba, hata vibanda vya vyumba viwili, nyumba ya shehe wa mkoa. Na ina mali chungu mzima BAKWATA nchi. Tena nimefanya uchunguzi mikoa yote Tanzania nzima, Waislamu na Wakristo, Waislamu wana mali nyingi kuliko Wakatoliki tunaodanganyana, kuliko hata Wakatoliki tunaodanganyana. Mwanza wana maaseti chungu mzima, Dar es Salaam hapa ndio usiseme, Iringa paka wana soko liko pale Miomboni, sijui Miomboni wana soko, nyumba za wafu ndio usiseme. Aya, hiyo pesa yote inakwenda wapi? Pesa yote inakwenda wapi? Inawaza kuingiza tende Ramadhani mpaka Ramadhani. Aya, nani ana shida ya tende? Tuulizane, tende nani shida nayo? Zamani BAKWATA ilikuwa inaleta nyama wanazochinja maujaji. Jamani, hivi kweli Tanzania tuna shida ya nyama? Katika mikoa inaongoza Tanzania au katika miji na nchi inaongoza kwa na wafugaji wengi Tanzania. Tuna ng'ombe, tunakula nyama mpaka tunasaza, mpaka visukari vinawamaliza watu nchi kwa ajili ya pressure, kwa ajili ya kula nyama. Mnaenda kutuletea nyama ya hija tule huko. Angalia vitu mnavyofanya havina athari yoyote. Kwa hiyo mimi niseme kwa nia nzuri, dini bwana haitaki unafiki. Viongozi baadhi ya BAKWATA mngejiuzulu, muachie watu wenye uwezo. Acheni kuwadanganya watu kwamba huyu Answari Sunna, huyu wakae watu wenye uwezo watakaoweza kuivusha BAKWATA ili Uislamu ufaidike na tupate sura ya Uislamu Tanzania. Kweli BAKWATA? Hata mimi Mwaipopo ukinipa BAKWATA niongoze ndani ya miaka 3, wallahi naweza nikaeleza mafanikio. Alafu mnasema serikali inawapa hawa, serikali inawapa hawa. Ni uongo. Kama kuwa karibu na viongozi, BAKWATA iko karibu sana na viongozi wa serikali, na serikali inawaheshimu sana BAKWATA, serikali inaheshimu sana watu wa dini. Kama natudanganya bwana. Kwa kumaliza na kuhitimisha, niseme kwamba juzi nimeulizwa tena, naendelea kutoa elimu hii, naitoa kwa watu wenye matatizo makubwa ya kisihiri. Na ninaposema sihiri, sihiri ni uchawi. Ndugu zangu Waislamu, uchawi uko. Na kuna watu hawana maarifa, wanafikiri madhila yote yanakufika mtu ni kadari ya Mungu. Tusimsingizie Mungu. Nikamuuliza mtu mmoja, kama umaskini wako ni kadari ya Mungu, aya, unataka upewe zaka ya nini sasa? Si mpango wa Mungu. Wewe kana umaskini wako si kadari? Unataka upatilishe kadari ya Mungu? Kuonesha kwamba kuna mambo yanatufika sio kadari, yanafika kwa uzembe au kutokana na ushirikina. Mfano, wewe unaumwa sukari, Au unaumwa pressure, daktari bingwa anakuambia usile chakula hiki na hiki na hiki, wewe unakula unasema nikifa ni kadari. Wewe una akili kweli? Hiyo ndio kadari. Na kadari haiwezi kazungumzwa baadhi kablia, inazungumzwa baadia. Baada ya kutokea ndio tunajua ni kadari. Eti wewe kabla unasema ni kadari. Kwa hiyo hata ukienda kuzini ni kadari. Ukienda kufanya liwati ni kadari. Kwa hata mashoga wote hawa tusiwaambie waache wafanye tusikadari. Mungu alishapanga kuna baadhi ya watu mkaandikia wewe mashoga, wengine wawe mabasha, kadari. Wengine wawe majambazi, ni kadari tu. Sasa hili neno kadari tusilitafasiri vibaya. Kadari ni neno linataka utafiti wa kitaalamu, wa kisomi, wa kisayansi. Sasa kuna watu wengi wanaharibikiwa maisha. Maisha yake mtu hayaendi, anafunga. Mtu anakuwa na maradhi yasiyotibika. Mtu anakuwa na maumivu ya kichwa kinauma upande mmoja. Maisha yake mtu anakuwa yeye ni wa kutumwa sio wa kutuma. Maisha yake mtu anakuwa yeye ni wa kulaumiwa sio kupongezwa, hata akifanya jema analaumiwa tu. Mtu anakuwa na maisha yeye akipata pesa yake haikai. Mtu anakuwa na maisha mpaka anachukiwa na watoto na mke wake na familia. Mtu anakuwa na maisha mpaka anachukiwa na wazazi mpaka na ndugu na jamaa na marafiki. Mtu anakuwa yeye ni madeni kwenda rudi, hata akiwa na gari hauzi, akiwa na shamba hauzi, akiwa na nyumba hauzi. Wallahi, hii sio kadari ya Mungu, huu ni mkosi na ni shetani na ni uchawi. Utatumia mafuta haya. Na tunaposema haya mafuta, watu wengi wanaotafsiri vibaya. Watu wengine kazi yao ni kuuliza tu, utayapataje? Wewe utayapataje? Unataka kuyapataje? Mwingine bei gani? Mimi siuzi mafuta, mimi natangaza watu wenye matatizo hayo. Naomba mnielewe kwa nia nzuri. Kama unayo hayo matatizo na dalili nilizozisema, shekhe, mama, usipate shida, nipigie simu popote ulipo, we Marekani, Ufaransa, Uarabuni, nitakutumia kwa DHL. Takueleza sasa gharama yake kutuma na mpaka kukufikia gharama yake. Na niseme kwamba kuna mtu anaweza akawa na sukari na presha, kumbe watu wameweka mambo ya kishirikina. Kila dawa kila imsaidie. Wenzako wote wanafaidika na zile dawa wanazokula, lakini wewe ufaidiki na wala uponi na wala hakuna nafuu yoyote. Nipigie simu yangu iko hapo, kama uko nje ipige kwa WhatsApp, ipo WhatsApp na sifungi data 24 hours niko hewani. Ila ukiwa ndani ya nchi Tanzania, tafadhali usitumie WhatsApp, nipigie kwa namba ya kawaida tu. Nisikiliza kwa makini, tutakufa bure kwa ujinga. Unapokuwa na maradhi haya ya kishirikina, ndugu yangu Muislamu, kwanza dalili nyingine ni kuwa na hasira sana na upate usingizi kwa wakati. Unaishi katika lawama na masononeko, na hata watoto wanaweza kuwa nyumbani wanashindikana. Unasema watoto wakutii, watoto wanakukataa wakutii, wanakudharau wewe mzazi. Hii ni uchawi na ushirikina. Ndio maana Mungu akasema hakuna kitu kibaya kitakutia motoni Muislamu kama madhambi ya aina sita. Jambo la kwanza ni uchawi, jambo la pili ushirikina. Waislamu, hizi ni dhambi ambazo wanavyuoni wanatueleza hazina toba, kwa usizithubutu kuzifanya. Ndio maana tunawapa watu ili kutoa uchawi kwa mafuta haya. Wengine wanakuwa na mashakili kama haya, badala ya kwenda kuyatoa kwa njia anayoitaka Mungu, anakwenda kuyatoa kwa njia inayomuudhi Mungu. Kweli atapona, lakini atapona kwa muda, baadaye atarudiwa tu. Na kuna wengine wako manchi ya nje maskini, wanapata makesi makubwa makubwa, wanaishia jela. Wengine wako Ulaya, wako Marekani, wanapata mikosi kila siku magereza. Kila analofanya aliendi, wenzake wanajenga Afrika, wanapata maisha mazuri kule kule Ulaya, Amerika, yeye hamna chochote. Na niwaeleze jambo kubwa Waislamu, watu wengi wanadanganyana kwamba ukishasoma Qur'an unaweza ukajua haya masala ya tiba. Ni maneno ya uongo, tusiwadanganye watu. Qur'an unaweza ukaijua na dini ya Mungu ukaijua, lakini tiba unaweza usijue kwa sababu hukusomea tiba. Na kuna watu hawajui Qur'ani wala sio Waislamu. Anaweza akakupa dawa ya kisheria ya miti na afanyi ushirikina, na wallahi, na ukapona na ukawa salama na shetani akaondoka, kwa sababu miti yote hii ni tiba. Kwa na kuwekeni wazi kwa hilo. La pili, unapokuwa na masuala haya Waislamu, hata nguvu za kiume zinakuisha. Na nguvu za kiume zinakuisha kwa mambo mawili. Maradhi nitakayoyataja ikiwemo sukari, pressure, tezi dume, mshipa wa enia ngili hiyo, na ikiwemo na vidonda vya tumbo na gauti. Haya mambo yanaua sana nguvu za kiume. Kama una matatizo hayo, unayo presha na sukari, basi nipigie simu nitakusaidia. Ikiwepo dawa nzuri hapa kama juisi, utainywa na popote nitakuletea, popote nitakutumia, popote nitakuletea, usiwe na wasiwasi. Na wale ambao wanashindwa kufanya tendo la ndoa, nipigie simu. Kuna dawa yetu nzuri sana inatengenezwa na shekhe wangu kutoka Uturuki, nzuri na ni tamu sana kama asali. Wallahi billahi, itakuondoa mwili wako, utarudi katika mwili wako safi. Na kuna watu hawapati paka choo, kujisaidia inakuwa ni shida. Sheikh, kama ujisaidiwe ni sawa na gari ambayo haifanyi hii service, utapataje afya wewe? Njoo mimi nikutoe uchafu wote wa tumboni, utakwenda utatoa uchafu. Tena sio kwa kuhalisha, lakini utatoa uchafu mbaya unanuka sana, na baadaye mwili wako utakaa sawa, utajisikia mwili mwepesi na mwili wote utafunguka. Kwa hiyo nimependa kuyazungumza ndugu zanguni, watu wajue kwamba uchawi upo na wachawi wako na wanatesa. Na hakuna dawa ya kupambana na uchawi ila ni mwongozo wa Mungu na Mtume basi. Na watu ile walijue. Na kuna watu wanatafuta maisha wapate, wasifikiri ni mpango wa Mungu. Wamelogwa. Wamelogwa. Kwa ndugu zangu, mimi nikutakeni radhi kwa muda niliochukua. Kama mtu atakuwa na mashakili yake, mafuta haya tutamtumia popote na dawa zetu tutamtumia popote alipo. Nipigie simu nieleze matatizo, basi nitakueleza namna ya kufumbua. Lakini napenda tujue, nichukue nafasi ya inshallah tutakuwa na mikutano mikubwa tena. Tutakuwa mkoani Mwanza, tutakuwa Dodoma na mikoa mingine. Tunaanza kuzunguka mikoani. Bado tunamalizia mambo yetu ya mwisho ili tuanze ziara yetu tukufu ya kutembea mikoani kwenda kufanya kazi ya Mungu na kazi walioifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima haya mambo tuyasimamie kwa vitendo. Ule Uislamu wa kusemea chumbani haupo, na tuwe makini sana Waislamu. Tumetwekwa mizigo mizito, tujiepushe na matatizo na migogoro. Tumetweshwa madhambi ya ugaidi na nini. Haya mambo yameandaliwa na watu wasiowapenda Waislamu ili Waislamu washindwe kutangaza dini zao. Jiepusheni na migogoro na magomvi yasiyokuwa na maana. Tutangaze dini kwa njia ya amani na usalama. Hakuna dini ya kuua mtu wala kumlazimisha Mkristo eti aingie Uislamu. La. Kama Mkristo hataki mwache, lakini mhubiri kwa maneno mazuri, kwa mapenzi, kwa huruma na kumhurumia Mkristo. Kwa nini umtukane Mkristo? Kakufanya nini Mkristo? Anakudhuru nini Mkristo? Yeye ana mambo yake, kajenga vyuo vyake, kajenga mashule yake, kama sisi watu wake kanisani wamechanga. Leo hii BAKWATA inashindwa hata maarifa. BAKWATA inashindwa hata maarifa na Mwamposa. Ngoja nimalizieni. BAKWATA na Mwamposa. Mwamposa ni taasisi ya mtu huyu mmoja. Mwamposa na redio nchi nzima karibuni anamaliza kufunga redio ili apromote Ukristo wake. Mwamposa na television. Leo BAKWATA hata redio imeshindwa kufunga nchi hii jamani. Hata channel ya YouTube ya kimataifa ya kufunga pale kwa BAKWATA imeshindwa kufunga. BAKWATA imeshindwa kufunga hata redio kila mkoa. Leo hapa ina redio moja tu, Sauti ya Qur'ani BAKWATA. Hiyo redio ya BAKWATA ikisikika sana mwisho Kimara pale. Hata Mlandizi haifiki. Sasa leo utasema BAKWATA ina uwezo wa kusimamia maendeleo ya Waislamu? BAKWATA Mwanza imeshindwa kufunga, Arusha haina kitu. Ukisema serikali inawazuia si uongo. Mbona Answari Sunna wamefunga TV Mwanza? Answari Sunna mbona wamefunga hapo Morogoro? Kwa nini nyinyi mnasema hamwezi? Kwa lipi? Na taasisi yenu ni kubwa, na hizi Answari ni taasisi za watu tu wawili watatu wamekaa wametengeneza wakafanya. Nyinyi mbona hamwezi? BAKWATA mnashindwa. Hata Mwamposa kaanza juzi hata miaka 20 bado kaweza kuweka maredio Tabora, nimekuta kafunga redio, kanunua redio Tabora mjini. Arusha nayo, Kilimanjaro anayo, Mbeya anayo. Utatangaza vipi dini kwa dunia leo bila kuona vyombo vya habari? BAKWATA muogopeni Mungu. BAKWATA muogopeni Mungu. Inameni mjue kwamba maisha yani kubahatisha, kufa ni lazima. BAKWATA muogopeni Mungu. Mcheni Mungu BAKWATA. Mcheni Mungu BAKWATA. Acheni kuchezea dini ya Mungu. Mmesoma Qur'ani na mnajua adhabu za Mungu kaziandaa vipi. Muogopeni Mungu na mnakwenda kila siku kwenye Kaaba, mnaiona Kaaba na kuiona Kaaba ni uwepo wa dalili ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Mnaiona Zamzam. Mnaliona kaburi la Mtume kwamba Mtume alikufa, mimi ni nani na mimi nitakufa. Lakini hamtaki kubadilika BAKWATA. Muogopeni Mungu BAKWATA. Mimi Mwaipopo nakupendeni BAKWATA, ndio maana kwambieni hivyo. Mimi sio tumbo mbele. Mimi sio tumbo mbele. Na atakayenilinda mimi ni Mwenyezi Mungu tu. Hata Waislamu wote mkinikataa, madam nikubaliwe na Mungu inatosha.
Hili nasema wazi, BAKWATA wote nikataeni, madam nikubaliwe na Mungu na nimefuata haki katika dini basi. Na hili nasema nimeshaishi ya kutosha, kama ndio kadari yangu imefikia basi. Waislamu acheni tuseme tu, Waislamu wanadhalilika nchi hii, wanadhalilika nchi hii. Na nimalize niseme Mwenyezi Mungu tujalie inshallah amani na utulivu katika nchi yetu. Mjalie Samia Suluhu Hassan kuwa miongoni mwa marais bora Tanzania na duniani. Mpe afya njema rais wangu, mpe afya njema viongozi wangu wote wa kidini, uwajalie Waislamu wote tuwe pamoja, ujalie maneno yetu tunayosema BAKWATA wayaelewe na wabadilike inshallah. Uwape ukumbusho katika nafsi zao Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Utujalie Waislamu wote kuwa kitu kimoja. Utupe afya njema Mola wetu, utujalie sisi Waislamu wako kutupa afya njema, maarifa, akili na miundombinu. Usitujalie vurugu katika nchi yetu, tujalie amani na utulivu. Ujalie Mwenyezi Mungu wa Kristo wote wakukubali wewe Mungu mmoja, wakubali na Muhammad kuwa ni mtume. Utusamee Mungu pale tunapoteleza, utujalie tuyapende mema, tuyakatae mabaya kwa msaada wako Mwenyezi Mungu. Ujalie baraza la mawaziri kutenda yaliyokuwa mema. Utujalie na sisi Waislamu wote wa Tanzania na duniani ya Rabbi, utupe pepo. Utujalie tuyakatae mabaya, tuyapende mema kwa msaada wako. Tunakuomba haya Mungu kwa kupitia jina tukufu la mtume wetu Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.